A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allahu mawla azza wa jalla, kullu nafsin dha'iqatul maut. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahala popote mlipo. Taarifa tulionayo kubwa kuliko zote iliyotokea katika ulimwengu hii leo ni kifo cha kiongozi mkuu wa taasisi au chama cha kupigania uhuru wa Palestine Hamas, Bwana Ismail Haniyeh, ambaye amekufa usiku wa kuamkia leo akiwa katika ziara nchini Iran katika mji mkuu wa taifa hilo Tehran, na hiyo ndio taarifa ambayo imesambaa kote duniani hii leo. Idara ya uhusiano wa umma wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC imetangaza kuwa mkuu wa idara ya siasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas Ismail Haniyeh na mmoja wa walinzi wake wameuliwa shahidi baada ya kushambuliwa makazi yao mjini Tehran. Taarifa ya idara ya uhusiano wa umma ya IRGC imesema Ismail Haniyeh, mkuu wa idara ya siasa ya Hamas, na mmoja wa walinzi wake wameuawa shahidi wakati makazi yao yaliposhambuliwa mjini Tehran. Taarifa hiyo ya awali haikutaja sababu na undani wa tukio hilo, lakini ikasema uchunguzi unafanyika na matokeo yake yatatangazwa baadaye. Lakini hata hivyo, uongozi wa mvuvumko wa Hamasi katika taarifa yake imesema kwamba Ismail Haniyeh ameuawa kutokana na hujuma ya kihaini ya Wazayuni dhidi ya makazi yake mjini Tehran. Ismail Haniyeh alikuwa mjini Tehran siku ya Jumanne, Julai 30, 2024 kushiriki katika sherehe za kuapishwa rais mpya wa serikali ya awamu ya 14 ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wakati huo huo, kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh katika kuuawa kwake nchini Iran, kundi la Hamasi limesema katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano hii leo, Hamasi ilisema Haniyeh aliuawa katika uvamizi wa Israel kwenye makazi yake mjini Tehran. Kwa mujibu wa kundi hilo, Haniyeh alifariki baada ya kushiriki sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian aliyeapishwa siku ya Jumanne. Kundi la Wafalestina linalodhibiti Gaza limesema Haniyeh aliuawa katika uvamizi wa kihaini wa Wazayuni. Israel bado haijajibu au kutoa taarifa yoyote kuhusu jambo hilo. Siku ya Jumanne, Julai 30, 2024, Ismail Haniyeh alionekana katika picha iliyosambazwa mitandaoni akiwa amezungukwa na wabunge wa Iran katika bunge la mjini huyo katika sherehe maalum ya kuapishwa rais mpya. Haniyeh ambaye hadi kifo chake alikuwa na umri wa miaka 62 alikuwa mwanachama mashuhuri wa vuguvugu la Hamasi mwishoni mwa miaka 1980. Israel ilimfunga Haniyeh kwa miaka 3 jela mwaka 1989 huku ikikabiliana na uasi wa kwanza wa Palestina. Kisha alihamishwa mwaka 1992 hadi ardhi isiyomilikiwa na nchi yoyote kati ya Israel na Lubnan pamoja na baadhi ya viongozi wa Hamas. Haniyeh aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Palestina mwaka 2006 na Rais Mahmoud Abbas baada ya Hamas kushinda viti vingi zaidi katika uchaguzi wa kitaifa, lakini alifutwa kazi mwaka mmoja baadaye baada ya kundi hilo kukiondoa chama cha Rais Mahmoud Abbas kutoka ukanda wa Gaza katika wiki moja ya ghasia. Haniyeh alikataa kuondolewa kwake kama kinyume na katiba, akisisitiza kwamba serikali yake haitaacha majukumu yake ya kitaifa kwa watu wa Palestina na kuendelea kutawala huko Gaza. Alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas mnamo mwaka 2017. Mnamo mwaka 2018, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtaja Haniyeh kuwa gaidi. Amekuwa akiishi Qatar kwa miaka kadhaa iliyopita. Hadi tunarusha habari hizi, Israel haijatoa tamko rasmi juu ya kuhusika kifo cha Haniyeh, lakini kumekuwa na hisia kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kama vile waziri wa turathi Amichai Eliyahu, mwanachama wa mrengo wa kulia wa Kizayuni wa Israel. Aliandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kwamba kifo cha Haniyeh kinaifanya dunia kuwa mahali salama. Eliyahu alisema kwenye mtandao wa X, hii ndiyo njia sahihi ya kusafisha ulimwengu kutokana na uchafu huu, kabla ya kuendelea kusema hakuna tena maafikiano ya amani ya kufikirika au makubaliano ya muda, hakuna tena huruma kwa watu hawa, alisema Eliyahu. Katika andiko lake, waziri huyo mzayuni amesema kile watakachokipitia kitaimarisha uwezo wetu wa kuishi kwa amani na wale wanaotaka amani.
Wakati huo huo, jeshi la ulinzi la Israel limeiambia vyombo vya habari kwamba, ikiwa ni pamoja na CNN na shirika la habari la Agence France Presse, kwamba halitajibu ripoti ya vyombo vya habari vya kigeni kuhusu kifo cha Haniya. Tofauti na kauli ya waziri wa turathi wa Israel kwamba kifo cha Haniya kitaleta amani, badala yake kitaifanya hali ya amani kuwa tete zaidi, baada ya afisa wa Hamas kutamka kuwa mauaji ya Haniya hayatapita bila kulipizwa kisasi. Lakini Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel IDF, amesema kwamba hakuna mabadiliko katika sera ya ulinzi ya nyumbani. Katika chapisho kwenye X aliandika, kwa wakati huu IDF inafanya tathmini ya hali ilivyo. Ikiwa mabadiliko yote yataamdiwa, tutaarifu umma, alisema Hagari. Serikali za Urusi na Uturuki zimeshutumu mauaji ya kiongozi wa Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi inaeleza mauaji ya Haniya kama mauaji yasiyokubalika kabisa ya kisiasa, kulingana na shirika la utangazaji wa serikali RIA. Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Mikhail Bogdanov amesema kifo cha kiongozi wa Hamas kitasababisha kuongezeka zaidi kwa mvutano. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Uturuki pia inalaani mauaji ya aibu ya huko Tehran, ikisema katika taarifa iliyonukuliwa na Reuters kwamba shambulio hili pia linalenga kueneza vita vya Gaza katika maeneo ya kikanda. Afisa mkuu wa Hamas ameapa kwamba kundi hilo litajibu mauaji ya Haniya hayatapita bila kulipizwa kisasi, alisema afisa wa Hamas. Musa Abu Marzouk aliutaja uvamizi huo kuwa ni kitendo cha woga ambacho hakitapita bila kulipizwa kisasi, kulingana na television ya Al-Aqsa inayoendeshwa na Hamas. Mauaji ya Haniya nchini Iran yamechukuliwa kwa uzito mkubwa na Iran, ikisema hayo ni mauaji mengine ambayo Israel imetekeleza katika ardhi yake. Israel na Iran zimekuwa katika vita nyuma ya pazia kwa muda mrefu, mara nyingi zikishambuliana bila kukiri kuhusika. Lakini Iran inaamini kuwa Israel pia imefanya mauaji kadhaa yaliyolenga katika ardhi yake. Baadhi ya kesi zinazojulikana zaidi ni pamoja na kuuawa kwa mwanasayansi mkuu wa nyuklia wa Iran Mohsen Fakhrizadeh kwa kutumia silaha za kuongozwa na vifaa maalum mnamo 2021 na kupigwa risasi kwa kamanda wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran Kanal Sayadi Khodai huko Tehran mnamo mwezi Mei 2022. Awali Israel iliapa kuwa itaumaliza viongozi wa Hamas. Baada ya mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba 2023 mwaka jana, wapigania uhuru wa Palestina Hamas, ambayo yaliua watu 1200 na mamia wengine kuchukuliwa mateka, viongozi wa Israeli waliapa kuliangamiza kundi la Hamas. Lakini hata hivyo, jitihada za miezi 10 ya kufanya mashambulizi ya kinyama katika ardhi ya Palestina hasa Gaza hazikuzaa matunda yoyote, si kwa kuimaliza Hamas wala si kwa kukomboa mateka kwa nguvu za jeshi kama alivyodai Netanyahu kufanya hivyo. Watu kadhaa wakuu wa Hamas wanaaminika kuuawa na Israel tangu wakati huo, ikiwa ni pamoja na naibu kiongozi Saleh Al-Aruri na Marwan bin Isa, naibu kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas. Kabla ya kufa shahidi Ismail Haniya mnamo siku ya Jumanne Julai 30, 2024, tayari Israel ilikwisha ua watoto zake watatu na wajukuu wake wanne katika shambulio la anga la Israeli huko Gaza mnamo mwezi Aprili mwaka huu wa 2024. Hamas inawatangazia watu wote wa Palestina na watu wa mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu na watu wote walio huru kote duniani, ndugu yetu kiongozi Ismail Haniya kuwa shahidi, taarifa hiyo fupi ilisema. Katika taarifa nyingine, kundi la Hamasi limemnukuu Haniya enzi za uhai wake alipotamka utayari wake wa kufa kishahidi, akisema kuwa, na hapa na nukuu, kadhia ya Palestina ina gharama na tuko tayari kwa gharama hizo. Kuuawa kama shahidi kwa ajili ya Palestina na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya utukufu wa taifa hili. Mwisho wa kunukuu maneno ya Haniya. Aidha, swala kubwa ambalo walimwengu wanajiuliza na haifahamiki hadi sasa ni namna gani nchi ya Iran itajibu kilichofanywa na Israel, ambacho ni wazi sasa itakuwa katika hali ya tahadhari zaidi. Taarifa ya Hamas pia imethibitishwa na jeshi la Iran ambalo limethibitisha makazi ya kiongozi huyo wa juu wa Hamas kushambuliwa katika tukio ambalo jeshi la Iran linafanya uchunguzi wa kina.
Kuuawa kwake kumeibua maswali zaidi kuhusu mustakabali wa amani kwenye eneo la Gaza, hasa kwa kuwa Haniya ndiye aliyekuwa akiongoza mazungumzo ya amani. Aidha, haifahamiki ni namna gani nchi ya Iran itajibu kilichofanywa na Israel, ambayo ni wazi sasa Israel itakuwa katika hali ya tahadhari kubwa zaidi kutazama nini kitakachotokea Iran. Haniya alichukua uongozi wa Hamas kama chama cha kupigania uhuru wa Palestine kutoka kwa Sheikh Ahmad Yasin ambaye aliuawa kinyama katika mashambulio ya anga la jeshi la Israel mnamo mwaka 2004 alipokuwa akitoka kutekeleza swala ya asubuhi msikitini, ambapo alidunguliwa kwa makombora. Yeye na wasaidizi wake kadhaa walikufa katika hali mbaya na katika hali ya kudhalilishwa na Wazayuni. Hii ndio taarifa kubwa na muhimu zaidi iliyopata kutokea hii leo, ambayo dunia nzima inazungumzia juu ya swala hili. Jambo ambalo tunaweza kujikumbusha ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba Israel inakalia kwa mabavu eneo kubwa zaidi la Wafalastini, inakalia kwa mabavu milima ya Golan ambayo juzi Jumamosi iliyopita ilishambuliwa, ambayo hiyo milima ni ardhi ya Syria. Viongozi wa Israel wanasema watawashambulia na kuwapiga viongozi wote wa Hamasi kwa maana ya kuwaua. Haijulikani kama kuwaua viongozi hawa kutatokezea kitu gani. Kwanza, wakiuliwa kiongozi mmoja wa Hamas kama alivyouliwa leo Ismail Haniya, ina maana baada ya hapo Wafalastini wengine wataogopa kuendelea kudai ardhi yao. Jambo la pili ni kwamba mnapomuua Ismail Haniya na kuua maelfu kwa maelfu ya Wafalastini, unajenga hasama au unajenga moyo wa kuwatisha watu wa kuogope. Hali ilivyo katika Falastini, hata mnapoona katika picha, inapopigwa kombora likaua watu, si kwamba watu wa Falastini wanakimbia eneo hilo, la hasha. Watu wote majirani na walio mbali wanakimbilia eneo lilikopigwa hilo bomu kwenda kuwanusuru wenzao ambao wanaweza kuwa wamenusurika katika hilo bomu na kuokota miili ya mashahidi watakaokuwa wameuawa na Mazayuni. Kwa hiyo hali hii haijengi suluhisho, bali suluhisho ni lile ambalo linalosemwa na Wafalastini wenyewe kwamba wapatiwe ardhi yao kwa mujibu wa mipaka ya kabla ya mwaka 1967, kabla Israel haijavamia kwa mabavu kuwaua Falastini, kuvunja majumba yao na kuwatimua katika ardhi zao na kuwaua kila siku. Hii ndio njia pekee ambayo italeta amani. Sidhani kama inaingia akilini kwamba unapowatisha Wafalastini kwa kumua kiongozi wao, sidhani kama kutwa nzima ya leo Jumatano tarehe 31 itapita kabla Hamasi hawajaweza kuweka kiongozi mwingine. Sidhani kama watamzika Ismail Haniya kabla hawajaweka kiongozi mwingine. Hii ina maana kwamba wakina Haniya ni wengi zaidi, pengine mmoja katika watu waliokuwa wanapenda kuwa na umoja, kwa kukutanisha makundi ya Falastini, kutafuta mazungumzo na amani, utatuliwe mzozo wa Gaza kwa kutumia amani, ilikuwa ni Ismail Haniya. Sasa inawezekana akaja mtu mwingine akawa mbaya zaidi kuliko Ismail Haniya, hali itakuwa mbaya zaidi kuliko ambavyo ilivyo sasa. Sidhani kama Mayahudi wanafikiri vizuri katika hii nia ya kutaka kupoteza kizazi chote cha Palestina. Njia pekee ya salama na kuleta utulivu ni kuhakikisha kwamba kila nchi inakuwa na eneo lake. Palestine ibakishe eneo lake na Israeli ibakie katika eneo lake. Lakini katika kipindi chote ambacho Israeli itakuwa imeakalia maeneo ya Wafalestina kwa kutumia mabavu, hakuna mtu yoyote atakayekubali. Hivi ndivyo ambavyo walikataa watu wa South Africa kutawaliwa na wazungu wachache ambao hawana makwao, walikwenda kuvamia kule. Hivi ndivyo walivyokataa watu wa Msumbiji. Hivi ndivyo walivyokataa watu wa Kenya, wakaanzisha Mau Mau. Hivi ndivyo walivyokataa watu wa Angola, wakaanzisha vita kupigana na Wareno, kuwafukuza warudi kwao. Hakuna mtu yoyote anayeweza kukubali nchi yake atawaliwe na mali zake zichukuliwe anatazama. Bora afe kuliko kukubali dhulma hiyo. Kwa hiyo kwa yote haya tunamwomba Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida kukuhimizana, tuombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku wanaopigania haki ndio watakaoshinda. Na huyo aliyekufa kama ulivyosikia mwenyewe alivyosema kwamba kifo chake yeye alikuwa kikitegemea na ilikuwa ni fahari kubwa sana kwake kufa kifo hiki ambacho ndicho alichokuwa akitazamia. Kwa hiyo Wafalestina wanaoamini hivyo ni kwa mamilioni, sio mmoja. Kwa hiyo vita hivi haviwezi kuisha kwa njia ambayo masahayuni wanataka. Hapana, vita hivi vitaisha kwa namna ambayo jamii ya kimataifa inataka, ule mpango unaoitwa two state solution, yani ufumbuzi Wa mataifa mawili ndio njia pekee ya kuweza kumaliza tatizo la Israeli. Kwa hiyo ndugu zanguni kote mliko na mnatusikiliza, tukazane kuomba dua, inshallah kheri itapatikana. Alkhairu fi batni sharri, kheri iko katika tumbo la shari na shari imo katika tumbo la kheri. Hili tulilolipata leo itakuwa wale wanaopenda Falastini wataona vibaya, lakini hili litaweza kuzaa yaliyokuwa mema na mazuri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.